Watu wa Mungu, mbele yenu nipo na mama mzazi ambaye amejifungua mtoto wa kiume, niko naye hapa.
Amin.
Mtoto ni ana afya nzuri kabisa, hana shida yoyote, lakini kilichonishangaza ni huyu mama amenipa taarifa ya kuwa kajifungua bila uchungu. Nami baada ya kusikia hayo ikabidi nije kweli nithibitishe, je, ni kweli? Maana hiki kitu nishai kukisikia tena kwa mtu mwingine. Hebu tumsikilize mama. Eti mama, ni kweli umejifungua bila uchungu?
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa huyu mtoto, niliona maajabu makubwa tofauti na yule mtoto wa kwanza. Yule mtoto wa kwanza wakati wa kujifungua nilikaa siku 2, siku ya kwanza ya pili ndipo nikajifungua siku 2.
Siku mbili.
Lakini kwa huyu nilihisi tu maumivu madogo ya tumbo, nikawa nimeenda hospitali kama kutibiwa, sijakaa sawa kupimwa, naambiwa ni uchungu, mara nikawa nimejifungua. Kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa maombi mengi niliyaomba, nimeona faida ipo kubwa sana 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 sana.
Amen, amen, amen. Ah, kwa kweli mwenyewe nashangaa, maana ukiangalia mtoto wake wa kwanza ni Dorcas, yuko kwenye rika hapa, ni kama miaka 4. Anasema alikaa siku hizi siku 2 hospitali, lakini sasa baada ya kubadilisha sasa mtazamo, ameingia kwenye imani hii mpya, ameanza kuomba maombi mengi, ameacha ule uzembe wa zamani kwamba ulikuwa mjamzito huwezi kuomba, au kisa mjamzito basi wewe hauwezi kufanya kazi yoyote ya Mungu, au hata kama kabla ujauzito hauwezi kufanya kazi yoyote ya Mungu, hujishughulishi kwenye lolote, hauonyeshi bidii yoyote katika kumtafuta Mungu afu unategemea makubwa. Hapana. Alikuwa kwa kweli, hata mimi nilikuwa nimuona ni mtu ambaye unakuta kwenye maombi amesimama, ataomba ataomba ataomba, kweli Mungu aliona. Kwa hili nimejifunza sana kupitia kitabu hiki cha 107 Zaburi 107 mstari wa 23 unasema, washukao baharini katika merikebu, wafanyao kazi yao katika maji mengi, hao huziona kazi za Bwana na maajabu yake vilindini. Ni kweli kabisa, wale ambao ni wavuvi, wavuvi huona wanyama wengi, huona viumbe vingi katika bahari, tofauti na sisi ambao hatufanyi hiyo kazi. Na wale hasa wale wavuvi, sio wale wavuvi ambao wataenda tu watafika watanunuliwa wataishia hapa juu. Wale ambao wanashuka kabisa kule vilindini, hao ndio huona maajabu ya Bwana. Kwa hata sisi tukishuka katika kumtafuta Bwana tukajibidisha, hakika tutaona maajabu ya Bwana. Huyu ni mama wa pili sasa kutoka kwenye kanisa la Kikosi Kazi ambaye amejifungua bila uchungu. Yaani bila uchungu ni unaenda tu unaumwa tumbo unajifungua. Ni kweli Mungu alitoa adhabu baada ya mwanadamu kufanya dhambi kuwa mwanamke utazaa kwa uchungu. Lakini tukitembea juu ya sheria, hapo kabla uchungu ulikuwepo, lakini ulikuwa haujaongezwa. Maana baada ya kutenda dhambi alisema hakika nitazidisha uchungu wako. Lakini kumbe tukirudi nyuma tukafata sasa yale maelekezo ya Mungu ya kwamba tutembee katika njia ya Mungu, huo uchungu hautokuwepo, hautokuwepo. Nikusii tu mama mwenzangu, mimi mwenyewe nimezaa mtoto wa kwanza kwa uchungu, kwa sababu nilikuwa sikajui haka ka password, haka nika password, yaani haka nikaufunguo kakujua kabisa, kumbe nikikaa katika njia ya Bwana kikamilifu naweza kuyaona maajabu ya Bwana. Haijalishi alisema hapo mwanzoni katoto, haijalishi hapo mwanzoni alisema kuwa utazaa kwa uchungu au hakika uchungu wako nitauongeza, lakini kama nikiamua kurudi nikaanza kumtafuta Mungu katika kweli yake kama mwanzoni pale, kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu wa rehema, anaweza akalegeza huo uchungu hata usiwepo kabisa, tukawa tunajifungua bila shida yoyote kabisa kabisa. Inawezekana, mtu wa Mungu, wewe mama unayenisikiliza, inawezekana. Niko kabisa hapa na mama amesema mwenyewe, na mtoto ni huyu hapa, hana shida yoyote. Amen.
Amina.